Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: waambata jeshi wa nchi za SADC wanaoziwakilisha nchi zao katika Umoja wa Mataifa wafanya ziara Beni, DRC. Na mashinani leo tunaelekea Glasgow kunakoendelea mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunazuru nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia ziara ya waambata jeshi kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao wanaziwakilisha nchi zao katika Umoja wa Mataifa walipozuru wilayani Beni kujionea utendaji kazi wa vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaounda brigedi ya kujibu mashambulizi FIB MONUSCO. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeonya kwamba idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa katika nchi 43 imeongezeka hadi kufikia milioni 45. Hili ni ongezeko la watu milioni 3 mwaka huu, huku njaa kali ikiongezeka kote ulimwenguni. Katika taarifa yake iliyotolewa leo mjini Rome, Italia, WFP imeeleza idadi hii imeongezeka kutoka watu milioni 42 mapema mwaka huu na watu milioni 27 mwaka 2019. Tukisalia mjini Roma, Italia, taarifa ya pamoja iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na Benki ya Ujenzi wa Maendeleo ya Muungano wa Ulaya EBRD imeeleza iwapo hatua madhubuti za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zitachukuliwa katika kilimo cha kibiashara zinaweza kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kwa hadi 7% na kuokoa jumla ya dola bilioni 360. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema nchi nyingi zimeanza kuweka kipaumbele cha afya katika juhudi zao za kuwalinda watu dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini ni takriban robo tu ya wale waliofanyiwa utafiti hivi karibuni na shirika hilo wameeleza kutekeleza kikamilifu mipango au mikakati yao ya kitaifa ya afya na mabadiliko ya tabia nchi. Nchi zimeripoti kwamba ukosefu wa fedha, athari za COVID-19 na uwezo duni wa rasilimali watu ni vikwazo vikubwa vya maendeleo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani, tutaelekea Glasgow, Uskoch. Salia papo hapo tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube, tafuta habari za UN, na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunakwenda leo kuangazia ziara ya waambata jeshi wa kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao wanaziwakilisha nchi zao katika Umoja wa Mataifa walipozuru wilayani Beni kujionea utendaji kazi wa vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaounda brigedi ya kujibu mashambulizi FIB MONUSCO Congo. Kutoka wilayani Beni jimboni Kivu Kaskazini, afisa habari wa kikosi kinachotoka Tanzania Tanzbat 8 Captain Tumaini Bigambo na taarifa zaidi.
Waambata jeshi kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wanaoziwakilisha nchi zao katika Umoja wa Mataifa wamefanya ziara wilayani Beni ikiwa na lengo la kujionea utendaji kazi wa vikosi vya walinda amani vinavyounda brigedi ya kujibu mashambulizi FIB iliyo chini ya mwamvuli wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO. Brigedia Jenerali George Itang'are Ni mwambata jeshi kutoka Tanzania.
Ziara hii ni ziara ya waambata jeshi wanaowakilisha nchi za SADC katika Umoja wa Mataifa nchini New York. Lengo la ziara hii ni kutekeleza maazimio ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Umoja wa Mataifa na SADC katika kuimarisha FIB, ambapo moja kati ya maazimio ilikuwa ni kwamba kuwepo na ziara za mara kwa mara kwa ajili ya kutathmini utekelezaji wa maazimio mbalimbali yaliyofikiwa. Kama mnavyofahamu kwa setup sasa hivi ya African Union kuna kila kanda imepewa jukumu la kuanzisha brigade. Sasa kwa SADC tuna kitu inaitwa SADC Standby Force ambayo baada ya kuwa na tatizo la amani nchini DRC mwaka 2013, SADC ilipewa jukumu la kuunda brigade maalum kwa ajili ya kuja kusaidia kuondoa waasi wa kundi la M23. Kwa hiyo naweza nikasema so far mchango mkubwa wa SADC katika ulinzi wa amani nchini DRC ni kudeploy the Force Intervention Brigade ambayo wote mnafahamu kwamba mwaka 2013 walikuwa wameuteka mji wa Goma, lakini FIB ilifanikiwa kurejesha amani na baada ya hapo wakahamia Goma. Sasa hivi FIB inashughulika zaidi kupambana na kundi la ADF. Na so far kumekuwa na mafanikio mengi japokuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini mafanikio ni mengi zaidi.
Nimeitwa kwa jina la Brigadier Emmanuel Kaputa. Niko Chief of Staff wa SADC Standby Force pale Gaborone, Botswana. Nimefurahi sana kufika hapa na kukuta vikosi vyote vya kutoka SADC region viko tayari na vinatumika kwa kupiganisha terrorism.
Naye kamanda wa FIB Brigedia Jenerali Steven Mkande amesema kuwa FIB inaendelea na jukumu lake la msingi la ulinzi wa raia kwa kufanya doria na operesheni mbalimbali zenye lengo la kuyaangamiza makundi ya waasi hususan ADF.
Kwa mujibu wa mandate ina vipaumbele viwili wanaviita strategic priorities. La kwanza ni swala la protection of civilians, yani kulinda raia. La pili katika vipaumbele hivi vya kimkakati ni swala la kujenga uwezo kwa maana ya taasisi za nchi ya hii DRC, ikiwa ni pamoja na wanaita security sector reforms na kadhalika, kwa maana kulinda raia. Kuna mpango kwanza, namna ya utekelezaji. Kwanza kuna doria mbalimbali ambayo tunasema ni long range mission, hizo patrols. Kuna long range missions mbalimbali ambayo vikundi vinaenda huko katika maeneo ambayo wako raia na kuna matishio, na kama unavyofahamu kwamba tishio kubwa zaidi ni hili kundi la ADF. Lakini vile vile pamoja na kufanya operations mbalimbali ambazo sisi kama FIB, hiyo Force Intervention Brigade, tunasema tuna conduct targeted offensive operations. Kwa hiyo miongoni mwa mkakati ni pamoja na kuangalia maeneo ambayo kuna hizo kambi za ADF na kupanga mikakati, kupanga mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawa neutralize kwa kuconduct hizo offensive operations. Kwa kweli kimsingi ni kwamba mipango mingi ambayo tunaifanya tunashirikiana na jeshi la nchi hii ambao ni FARDC, lakini vile vile pamoja na polisi wa nchi hii, na ushirikiano huu umejenga mahusiano ya karibu sana, kwa maana ya ile imani ya karibu. Kumbuke wao wanajua mazingira zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo njia pekee ambayo inajenga ushirikiano wa karibu na inajenga imani imekuwa tunapanga mipango pamoja, ikiwa ni pamoja na hizi doria za pamoja, joint patrols, hata kwenye hizi joint operations tunafanya pamoja. Kwa kimsingi ni pamoja na jeshi la nchi hii, lakini pamoja na polisi, pamoja na polisi wa nchi hii.
Brigedi ya kujibu mashambulizi FIB inaundwa na vikosi kutoka Afrika ya Kusini, Malawi na Tanzania.
Nikiripoti kutoka Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Captain Tumaini Bigambo wa Tanzbat 8.
Shukrani sana Kapteni Tumaini Bigambo. Na sasa ni mashinani, tunaungana na binti mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 9, mbunifu na mwanaharakati kutoka India aliyefika fainali ya tuzo za mazingira za Earthshot baada ya kubuni meza ya kupigia pasi inayotumia nishati ya jua ili kuwasaidia wafanyabiashara wa kupiga pasi au kunyoosha nguo mtaani badala ya kutumia pasi ya mkaa. Vinisha Umashankar amewapa ujumbe mzito viongozi wa dunia kwenye mkutano wa COP 26.
You are deciding whether or not we will have a chance to live in a habitable world.
Mnaamua endapo tutakuwa na fursa ya kuishi katika dunia itakayokalika.
You are deciding whether or not we are worth fighting for.
Mnaamua endapo tunastahili kupiganiwa ama la.
Today I ask with all due respect that we stop talking and start doing.
Leo naomba kwa heshima na taadhima kwamba tuache kupiga domo na tuanze kutenda. Sisi washindi na tuliofika fainali za tuzo ya mazingira ya Earthshot tunataka muunge mkono ubunifu, miradi na suluhu zetu, na sio uchumi unaojengwa kupitia mafuta ya kisukuku, moshi na hewa chafuzi.
We, the Earthshot Prize winners and finalists, need you to back our innovation, projects and solutions, not an economy built on fossil fuels, smoke and pollution.
Pamoja tunainuka na kwa pamoja hakika tutafanikiwa.
United we rise, and together we will definitely succeed.
Asanteni.
Thank you.
Shukrani sana Vinisha, na kila laheri katika jitihada zako za kuyalinda mazingira. Nami kufikia hapo ndio nimefikia mwisho wa habari za UN hadi kesho, lakini vile vile unaweza ukatembelea channel yetu ya YouTube inafahamika kama Habari za UN, hapo utapata video, na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.